Fresh tu na tunatakiwa tuzidishe kulipia ada ili bajeti itoshe mwaka unaofuata.
Sababu imepelea kama B14.
Tutaitimiza, tutahakikisha tunapata wanachama wapya. Sisi viongozi wa matawi yote kanda ya Ziwa, Mwanza na Dar es Salaam, viongozi wa matawi wote nilikuwa nawaomba shime wajitahidi kukusanya wanachama wapya, ambapo tupate hiyo ambayo inapelea yote tupate kwa pamoja, tuhakikishe wanachama wapya wanaingia ili tupate hiyo bili iliyopelea.
Kesho anatua Shashaman Peter Shalulile kwa mujibu wa Engineer Hersi Said. Unazungumziaje?
Kwa kweli huu ni ujio mkubwa sana kwa Tanzania na ujumla, japokuwa makolo hawataki ila watavumilia tu. Hiyo sio shida zetu sisi. Sisi tunachojua ni taifa kwa ujumla limepata heshima kubwa kupata mchezaji kama Shalulile. Kwa hiyo tunashukuru sana Shalulile kuingia Tanzania kwa kesho. Na tunawaahidi watu wa mkoani Mwanza tulikuwa tunaondoka leo jioni, ila hatuondoki mpaka tumuone Shalulile. Kwa hiyo tutaondoka kesho kutwa.
Mpaka muone Shalulile.
Ndiyo, hatutaondoka mpaka tumemuona.
Bana sawa, lakini engineer anasema bado kuna nafasi. Nani amini pochi ya GSM bado imebakisha change. Mnamtaka nani wanayanga?
Kiukweli kuna wakati nilisema hivi, kama unanisikia viongozi wa matawi, watu walio karibu na tajiri GSM wamnyang'anye kadi ya benki. Tajiri kachanganyikiwa. Tajiri amechanganyikiwa. Mtakuja kushangaa tumefumba macho tumefumbua, tunamkuta Mbappe amesajiliwa Yanga. Kwa hiyo tajiri amechanganyikiwa, anyang'anywe kadi.
Tajiri anyang'anywe kadi.
Anyang'anywe kadi ya benki, amechanganyikiwa sana tajiri kiukweli.
Bana sasa nikushukuru sana.
Haya, nashukuru sana.
Shukrani. Bana, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wanaendelea kuzungumza na mimi hapa. Bana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Kabisa.
Kama kawa, angalia. Kama kawa.
Fresh.
Nini kimekufurahisha leo kwenye mkutano mkuu, lakini siku kubwa kabisa ya uchaguzi wa viongozi wa Yanga?
Kwanza kilichonifurahisha namna ambavyo wameandaa utaratibu, kwanza watu wanafika ile asubuhi, namna ya mapokezi, wale ambao walikuwa sehemu ya mapokezi walikuwa wako vizuri kabisa. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo mdhamini wetu GSM tumevigundua kwamba vingine ana vinywaji tofauti tofauti, tofauti na zile juisi ambazo sisi tumezizoea, kuna hizi zingine za passion, mango, hivyo yani
Sasa kipi ambacho kimekufurahisha? Kwa sababu nimeona kuna sabu imefanyika hapo. Ametoka Bwana Mwigulu Nchemba, ameingia Ridhiwani Kikwete kwenye bodi ya
Unapomzungumzia Ridhiwani Kikwete, yani unamzungumzia kijana aliyechangamka alafu kachachuka. Amechangamka alafu kachachuka.
Mwana Yanga.
Ni mwana Yanga ambaye kwanza anaipenda Yanga, lakini pia tunamwamini katika uongozi wake. Tukiangalia kwa namna ambavyo anafanya kwenye, tuseme labda kwenye jimbo, upande wa serikali, yuko vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba tumepata kijana ambaye amechangamka, na Yanga inahitaji watu waliochangamka zaidi na wanaojua kujiongeza zaidi. Kwa hiyo tunaumia kwamba kwa Mwigulu kutoka kwa sababu ni majukumu na imemlazimu atoke kwa sababu hiyo, sio kwamba amependa, lakini tunafurahi zaidi kwamba hata na huyu ambaye tumeletewa ni mtu ambaye yuko poa na tuna imani kwamba tutadumu naye vizuri tu.
Bwana sawa, kesho anashuka hapa Peter Shalulile, alichosema engineer ndani huko. Peter Shalulile anakanyaga hapa kwa mara ya kwanza ndani ya Bongo Dar es Salaam kuja kujiunga na wananchi Young Africans. Nini unazungumza kuhusiana na Peter Shalulile?
Sisi kama tuliotoka kanda ya kaskazini, ina maana kwamba namaanisha Kilimanjaro, Arusha, mikoa hiyo ya huko. Sisi tumesema tutamsubiri. Hatuondoki mpaka tumpokee.
Muone Shalulile.
Yaani mpaka sio tumuone, yaani tumpokee, tumpeleke nyumbani, tumwambie hapa ndo nyumbani, karibu Tanzania, na hii ndo Jangwani, na hii ndio Yanga ambayo mchezaji yote ukitua Yanga, ikifika wakati unaondoka, yani mchezaji unatamani kubaki, lakini bado sisi mashabiki na wanachama tunatamani tuendelee kuwa na wewe. Kwa hiyo sisi tunasema tunampokea, tunamsubiri kwa udi na uvumba, na kwa sababu tayari rais akisema, si kwetu rais hajawahi kutudanganya.
Bana sawa, ipo nafasi moja ya kusajili mchezaji mwingine wa kimataifa kwa mujibu wa Engineer Hersi Said. Nani ambao unapendekeza Yanga wainase saini yake dakika hizi za jioni? Unamtaka nani wewe engineer kuleta?
Yaani mimi nikisema mmoja, alafu unakuta bana na wawili au watatu nawapenda, nitakuwa nimeenda tofauti. Yaani mimi niseme tu kwamba tunamwamini kama ambavyo amefanya usajili kwa wengine wote wa ndani, yani ambao ni wazawa na ambao sio wazawa. Tunamwamini. Tunasema hivi, tulikuwa tunaenda mwendo wa 5 5 3 5 3, tunakuelekea wale wenzetu wa Nyamavi wajiandae, kumbe kama zinawahusu. Raundi hii wajipange, sio kwenda tu kunya Jangwani. Yaani wagonge kabisa na milango ya wanayanga waje wajisaidie. Sisi tuko tayari.
Bana sasa nikushukuru sana.
Asante.
Bana, huyo ni shabiki.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap.
Mtaa mzima unajua Maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.